Saa 10 is on a Friday, beautiful Friday indeed. Dakika 27 zimekatika ndani ya saa 2 on the ones and twos. DJ King the Mix Killer, na kama kawaida mida kama hii ndani ya Maisha Concert Friday ni awamu ambayo tunazama ndani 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 kubonga tena ma celebrity, kubonga na sanaa, masuala yote ambayo yanafanyika pale nje. Na leo ndani ya studio kuna vijana barubaru,
Si wale wengine, lakini wacha kuconfuse wewe.
si wale wale, vijana barubaru upande wa sanaa, upande
Uta confuse msikilizaji wadhani ni wale vibarubaru wengine.
sio hao, naitumia katika hali ya Kiswahili sanifu, wale wanatumia katika hali ya usanii.
Okay. All right.
Ndio, lakini ni vijana wameshona kwa mpigo tena zaidi.
Ni millennials lakini si Gen Z.
Ni millennials. Kuna wengine wamekataa, wamebaki hapo hapo.
Ni nani ma Gen Z?
Eh?
Mi ni Gen Z.
Wewe ni Gen Z?
Eh?
Okay.
Lakini vintage ile index one.
Sema pia unasema Gen Z old model.
Ile.
Yupo katikati.
Itakuwa Gen Z lakini old model kidogo imetumika tumika.
Old model.
Imetumika tumika bwana. Karibu ndani ya studio jamani.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante sana.
Nashukuru sana kuwa hapa Radio Maisha.
Ndio.
Kiswahili nayo lazima itukuzwe.
Kwani kigumu jamani, rahisi tu.
Si kigumu, lakini ila venye unaizungumza kidogo, naona wanasikia pia mimi siko mbaya.
Si kigumu. Sema ni kipi kikusitikishacho?
Ni kipi kikusikitishacho?
Uko sawa, ako sawa.
Niko sawa, siko mbaya.
Ako sawa.
Mimi naye nikiingia Tanzania nayo bado nita survive. Hawezi jua mimi Mkenya.
Alright, huyu anaitwa Bashir Halaiki, Gen Z Vintage.
Slightly used.
Brand new second hand.
Karibuni, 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 karibuni. Okay, Stanley, namwona Stan Saleh.
Yeah, karibu, asante sana kwa kuwa hapa.
Yeah.
Nafurahia sana Radio Maisha venye Bashir amesema.
Ndio.
Tunajikaza, nilijua na kuja hapa usiku mzima niko kwa kioo nikijaribu kuongea Kiswahili sanifu. Nikajiambia pale nikienda pale ni kusema nilipatana naye Kilimani. Kilimani. Sasa hapo sasa nikajua hapo nimeweza. Hapo nimeweza.
2000 mwaka 15.
Mwaka 2015 kibaridi cha asubuhi.
I think hatujafanyia justice Main Man Rio.
Yeah.
Tuwapatie opportunity kuanza kuji-introduce.
Yeah.
Unajua majenzi wako na style yao tofauti,
Wenyewe.
Yeah.
but we are just trying to break that. Unajua wengine wakiingia kwa studio kabaridi kanaingia, but I think we all well and good. So
Yeah.
Sawa.
tufungue show rasmi.
Sawa.
Tujitambulishe ni kina nani kwa ndani ya studio leo.
Aya, wacha nitaanza. Vimesema brand new second hand vintage Gen Z hapa Bashir Halaiki.
Ndio.
Mimi ni mcheshi sio kwa Kiswahili, I'm a stand up comedian, I'm a writer, I'm an MC, I'm a host, paid goon saa zingine pia.
Yeah.
Sababu shughuli ni so,
Huyu Gen Z huyu.
Occupy.
kama mnayo maandamano pahali na mnahitaji watu mnitafute pia, siwezi
Mboka ni mboka.
Lakini tukulipe pay.
kataa. Paid, si wale wenye alafu after hapo mnaanza kurecord video sasa tuliyepelekwa pale na hatukulipwa.
Okay.
Hapana mimi, ila basi mkinilipa mimi nitakuwa.
All right.
Lakini nafurahi kuwa hapa pia Radio Maisha. Asante.
Karibu sana Bashir.
Mimi kwa majina Stan Saleh. Mimi ni mcheshi. Nimewambia Kiswahili.
It was about to come. Ilikuwa ije tu.
Ni utani, naweza sema utani. Mimi ni nafanya mchezo wa
Mcheshi.
Yeah.
uigizaji, si ndio?
Uigizaji sio.
So stand up comedian, I'm a filmmaker and a cinematographer. So nimefurahia kuja hapa, sana Radio Maisha. Ni radio nilikuwa naisikizanga, lakini sasa kuku hapa na nyinyi, nafurahia. Unasikia furaha kwenye roho.
Yeah.
Niyo sasa, niyo sasa.
Nasikia la ndani ya law.
Ndani ya roho ndio sasa.
Ndani ya leo.
Huyo sasa ni unpaid goon huyo.
Inafurahisha sasa.
Anajitoleaga.
Mimi ni goon.
Hata anakaa.
Muite tu.
Goon for exposure.
Bora kuna chakula.
Unasikia goon for exposure, unaambia ukuje urushe mani, niko like nitakuwepo, Occupy.
Kana
Hao ndio wale wa campus mnaitwa meeting anauliza kama kuna snacks.
Naenda hapo.
No.
Huyo anapiga internship ya goon.
Mimi nilienda campus kuhug watu. Yaani yangu
Waluya yani.
Lazima itakuwa hivyo tu. And of course the legend himself.
Ah, yes, Mwaniki Mageria. I'm not a Gen Z, maze. Mimi ni Gen X.
Yeah.
Boomer.
Hapana, mimi si boomer, Mimi Gen X, maze.
Hiyo si lazima useme, tunaweza ona.
Halisi. Halisi. Gen X halisi.
Gen X halisi.
Yeah, I'm here. We work with Eugene Mbugua in a company inaitwa DNR Studios, Documentary and Reality Studios. Tunatengeneza mashows na ila tuna show ingine mpya tunataka kuwaambia juu yake. Kiswahili changu kinateleza kidogo lakini
Haina shida.
Sawa. Bora tunaelewa.
Haina shida. Bora tumeelewana tu.
yeah, so lakini I love Standard Group. Unajua sisi tulikula Foods of Kenya, tulikuwa nakula kila Kenya yote, Kenya nzima. So you gave me a very good opportunity. Watu wananijua kidogo, so I really enjoyed.
Yeah.
Happy to be here.
Si kidogo, watu wanakujua.
Watu wanakujua.
Ni kidogo sana.
Watu wanakujua.
Sasa tuko na show mpya sasa, something exciting.
Tunakujua.
We want Kenyans to laugh. Unajua, right now we have been crying a bit, so now it's time to laugh.
Yeah.
Yeah, okay.
So why are we laughing? Who are we laughing? Who are we laughing with?
We're laughing with Bensoul. I think Bensoul ndio najua mnamtambua kama msanii mkubwa sana, Lion of Suda. Tutakuwa tunamroast.
Yes.
Sasa sijui roast kwa Kiswahili tutasemaje? Tunamkaranga.
Tunamkaanga, ama kusema tunamvua nguo.
Tunamkaanga, lakini si vile venye mnafikiria. Tunamvua nguo alafu tumkarange sasa.
Unajua, I've been following up the roast,
Hii ni gani?
Yeah.
na siko ubaya.
Yeah.
How do you prepare this individual when he is seated there?
Shock absorbers.
Na anapokea makombora left, right and center. Sijawahi elewa hilo jambo jamani. Alafu ni jambo jipya ambalo limekuja Kenya na limepokelewa vizuri na
Yeah.
Ni mchongo wa no, lakini on steroids, my friend.
Ah, yeah.
Ilienda group of schools.
Imeenda group of schools.
Kama umesurvive shule hizi zingine, mchongoano
Yeah.
Itakuwa sawa.
during break utakuwa sawa.
Yeah.
Like before msanii akuje pale anakuwa ashaambiwa ni utani tu, hakuna kitu mbaya, wasemi ati ndio anakuchukia manini. Wanasema tu kufurahishana, ni wanakusherekea kama
Yeah.
Yeah.
msanii mkubwa. So by the time unafika pale unajua si kwa ubaya hao watu pia wananisikiza, wananipenda, kwa maana wananiongelelea.
Ndio.
So akikuja pale anatulia tu, lakini lazima ukaze, lazima ukaze juu.
Lazima ukaze.
Ingine mtu anaweza sema tu umekunja ngumi uko like tukutane nyuma ya tent.
Tukutane nyuma ya tent wewe.
Wenyewe wanasema stand up comedy ndo comedy ngumu kabisa kabisa compared na ile comedy nyingine.
Ngumu sana. Yeah.
Yeah.
How is it for you guys? Huwa mna prepare au vile inakuja ndo vile inaangushwa tu?
Yeah.
I think personally for me, and I think ini a shift nilipiga after nimefanya, because I've done comedy for 6 years. Initially, I wanted to say funny stuff, but I realized that that is not a long-term strategy. You need to be a funny person.
Yes.
Yeah.
So na venye nimeingia hapa tayari nimepiga joke, yani hivyo ni kawaida kwangu, nimetrain mind yangu kila saa naangalia opportunity ya joke nini nini.
Yes.
So I'm always writing in my mind, alafu kama imewachekesha nitakaa chini niandike niseme hiyo iliwork hapa inaweza fanya kwa stage, alafu nafanya stage ikiwork vizuri tena na ikakuwa special. Sasa it's all a matter of repetition, I think, for me.
Yeah.
Yeah.
So sometimes unajipata like najua comedians wengi iko kwa damu.
Yeah.
Unaweza kujipata umebonga na wasee alafu ukatoa joke kali.
Yeah.
Then baadaye you're like hii ningeitumia pale fulani. Hii. Do you have like those moments whereby on a random day unajipata tu umebonga and you said something funny and baadaye you are trying to prepare it, uitengeneze vizuri vizuri?
Yeah. Kama hiyo vintage Gen Z for sure, hiyo inaingia kwa special yangu. Nadhani inabaki Radio Maisha.
Nasema ibaki hapa, imeanzia hapa.
Hapana, haibaki hapa. Hiyo mtaiona kwa special lazima.
Lazima. Kama like stand up comedian unakuanga pale unasema kitu vile unasema, unapata watu wamecheka.
Yeah.
Unaonanga mtu anasonga kando.
Ai, kwa simu.
Yeye
Unaandika.
Hii iliweza.
mwenyewe.
Hii unaweka katiko, unajiambia
Inaweza.
Taitumia pahali.
hii, kama imechekesha hii
Lakini saa zingine ukidrop ina flat, inaenda flat. Si ndio? You can try a joke, it's funny here, but when you try it later on
ukipata hivyo. Exactly.
On stage.
ina fall.
Yeah.
But at least ukipata ka idea already, unajua kama wale walicheka, mbona wacheki? So at least utajua how to phrase it, maybe uangalie context gani ilikuwa before useme hiyo joke ndio uelewe sasa. But vitu zingine unasemanga hadi huku nje, unaweza kwa matatu juu wa Kenya, mimi nasemanga wa Kenya ni one of the funniest people ever. So huku nje tu kuna watu wengi tu na majokes na manini.
True.
So unaweza kwa matatu mtu atasema kitu, pia wewe fikirie ufanye nini, mko like oh, nikiweka hii na hii inaingiana.
Hawa nilikuwa nataka kukauliza, mkiwa shule mlikuwa nachekesha watu?
Yeah.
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 Na marks zetu zilichekesha.
Primary school.
Marks nazo, ai.
Yeah, because
Marks zilichekesha.
mimi najuaga hakuna mtu ambaye anachukulianga Joker serious.
Hapo uko peke yako.
But nyinyi
Umaipatiwa karatasi yako hivi na mwalimu, hey, Stanley.
Mpaka wanafanya kama career.
Hey.
Wanaifanya career.
Back home while you guys are preparing to do this, wazazi walisemaje Stano?
Yeah.
Mimi nilikuwa shule.
Mazo wewe.
Mimi nilikuwa shule university. Nilikuwa nafanya university, alafu sasa nakuja naambia mzazi nataka kufanya comedy.
Yeah.
Ako like sasa hiyo ni nini? Ati nataka kuchekesha watu. Kuchekesha watu. Sasa lazima uende pale uchekeshe watu. Si uchekeshe tu pale popote like nataka nikuwe nalipwa nichekeshe watu.
Yeah.
Mzazi ako like hiyo I make sense.
Hiyo concept hii.
Hiyo I make sense ati watu watakulipa wacheke.
Yeah, kabisa.
Si watu tunachekanga huku nje na hakuna mtu tunalipanga.
For free.
Tunaonanga wendazimu huku nje tunamlipa. Kwa like mama, haijafika kwa wendazimu. Yaani ni naandika nini? So kwa wazazi hawaelewi. But The more you start doing it, baadaye unakuja una realize, oh, so unaita watu mbele, unasimama mbele ya umati, alafu unasema hivi na hivi, alafu unawachekesha. So ndo kwa maana
Mbele halaiki.
Mbele ya halaiki.
saizi wanaanza kucheka mbele ya like
Mbele ya Bashir Halaiki.
I like Bashir. Bashir, kwa hii picha yako mtu akiangalia hivi first glance atajua Bashir ni wakili.
Yeah. Oh.
Ukienda kujiintroduce kwa wasee unaambia wewe ni nani?
First of all, I'm a trained engineer, by the way.
Oh, you see? Yeah.
Yeah, I'm an aeronautical
Aeronautical engineer.
Wewe ni wa mandege.
engineer. Mi ni wa ndege, lakini
Jokes ama ukweli ukweli?
No, for real, for real.
for real.
Amesomea.
Lakini hapa naye niko serious.
Ati ni joke. You know, it's hard to know when you're serious and when you're not. Because maybe I'm expecting after hapo kuna punchline inakuja. Oh, kwa hivyo yeah.
Amna. Lakini unajua nini?
Ndio.
Bado niko hewani.
I saw that coming.
Bado uko hewani.
Nilisema I knew something was
Enyewe ni engineer. Engineer wa ndege.
nice one, nice one, nice one, nice one.
Hey.
Okay, stand for you.
For me, oh, the first time I was in school nilisomea uwakili.
Ah.
Nilikuwa nasomea uwakili, but kwa shida kidogo sikuweza kugraduate, so nika drop out, ndo nikaanza comedy, alafu baadaye nikarudi shule. Sasa nimesomea film production. Nimesomea film production ndo nimegraduate last year. So saizi mimi ni filmmaker alafu comedian.
Yeah.
So niko tu kwa creative space kabisa kabisa, nipo ndani.
Ah, okay.
Yeah.
Okay. Mwaniki, most of the time huwa tunaanzisha kitu inakuwa very very interesting. The roast is very very interesting.
Yeah.
Lakini sasa kuiendeleza ndo inakuwa changamoto. I think kulikuwa na ingine.
Kulikuwa na ile kina Jalas pia, I think that started one, kina Jeff Koinange.
Yeah, they had kina Jeff Koinange walianzisha and then at some point ikakuja ikakatika.
Yeah.
Ikakatika.
Yeah, this is something ambayo kina Bashir, kina Stan, coming together kuanzisha, but again kuiendeleza
Yeah.
Kuendeleza, yeah.
inakuwa changamoto. You've been there na very very consistent with what you do.
Okay. Yeah.
Changamoto inakuwaga wapi exactly?
Kuleta watu, watu kuendelea kukuja, that's one thing because thankfully yote yetu zilikuwa zinaenda on TV.
Ah.
So zinakwenda Showmax ama Maisha Magic.
Yes.
So for us ilikuwa commissioned work. Tunapatiwa, tunasema we're doing this. We started off at nini, Roast House at number
Yeah.
Number 7.
7.
Number 7.
Ah.
Koinange Street, number 7. No, not Koinange.
Ungesema Koinange.
Okay, sorry, sorry. Pole basi. Lakini kuna club hapo inaitwa, si club, ni restaurant inaitwa
Restaurant.
Yeah.
number 7. And that time it was, I think, a few hundred people.
Yeah.
Yeah.
It was 200 people would come, and we roasted Prezzo,
Bien.
Nameless.
Bien, Nameless,
Prezzo, Avril.
Sanaipei.
Avril, Sanaipei.
Hey, paka Avril jamani.
Ai, tulimkaanga vizuri.
Avril,
Please
Ai.
sure.
come, please go to Roast House Comedy on IG.
What? Yeah, actually I'm there right now.
Can you see her, Nini?
Yeah.
She turns around and shows her and says, "Mimi mtapenda."
Yeah.
You see, the thing is, they always have a right of reply. And the thing is, and we roast celebrities.
Mm.
And it's a way of celebrating them, saying, "Nyinyi watu, mfanya kazi mzuri sana. Let's celebrate you, but we also make fun of you." You see, mchongoano is not being hating somebody.
Mm.
It's trying to show, we like you, man, but let's get something out of you.
Yeah.
Ah, oh, okay.
So how do we keep it going?
Mm.
Exactly that way. Be consistent.
Ah.
Have very good guys. Yeah, these guys are really amazing.
Yes.
And we have a host. How many? They're about 20 guys.
Yeah.
With a pool of about 20 comedians. And they did it themselves. They were
Two grips.
two grapes. Ndio tuliwakuta hapo tuwasema, "Hey, these guys are doing a really good job."
Ah, okay.
Yeah.
So we put them on TV.
Mm.
And it became a concept. So we started with Roast House, then tukaenda Comedy Riot.
Yeah.
Yeah.
Alafu tukaenda Hot Seat.
Yes.
Now we're doing it as an event, big event now.
Okay.
We're looking at bigger numbers. We're looking at about 1,000 people. And at Red Room, which is in Kilimani, AdLife.
The red room. Yes. Yeah.
And yeah, so, and we want to do, we have lined up, Kwamboka is next. Kwambox.
Kwamboxa kapo.
Kwambox is next.
Kapao.
Chunga sija kawapiga kapoa uteke.
Tunaongea na watu akina, tunaongea na Senator Sifuna, tunaongea na Bahati, tunaongea na, so we have a few others lined up, and we're going to do it until December, and then continue now.
Yeah.
Every year we'll be doing a minimum of 10 of them.
Mm.
So
Maybe you'll invite the president at some point.
akikubali, akikubali.
Kubali.
Mwanta.
Tutamroast.
Eh?
Tukimaliza kumroast sisi wote kamiti. Kujeni venye muko, kujeni hivyo, kujeni hivyo.
One time, one time.
Subaru tu.
Like
Naingia like, kwani hujui rais, hujui jokes?
but In your line of work,
Rais?
Yeah.
najua mna deal na macelebs wengine tofauti tofauti.
Kweli.
Nilikuwa naangalia vipindi vingine majuu, you might somebody's a sport, maybe ako mentally prepared, but in between the jokes anaona like, "Ai, this is too much."
It's too much.
Are you remorseful at times? You're like, hata sija kugonga na ile ambayo alikuwa nimepanga. Sasa do you feel like, hey, basi huyu jamaa, but ama kaende kaende?
Mimi by the way, mi nakuanga, unaona venye mentally ve unasema kuprepare. Mimi first of all, everyone I've roasted is someone I respect and I love so much, si ndio? But sasa unajua tusha sign contract.
No holds barred.
Nishakula deposit. Sasa ndugu yangu, ila napenda muziki yako, lakini hiyo siku utaona ni kama nakuchukia. So mentally nakuanga nishaeka yani huyu jamaa simpendi, yani naandika from that stance, yeah. So lazima mentally ujieke hapo, but in real life nawapenda sana, but ndo itokee vizuri, sababu pia unaweza enda pale ikae tu nikaa unamsifu, of which that is not a roast. So lazima kukuwe na that, it's a delicate balance.
Yes.
Unajua nasema ni kuuma na kupuliza. Na kusifu kidogo, ukicheka cheka na
No.
Na utandika.
kupiga. So ni hivyo tu, I give with one hand, I take with the other.
Siku hizi comedy yenu hii, the roast yenu inakaa kama investigative journalism at some point. Juu sasa unapata anatoa siri zingine ambazo like, hii nayo ulijua wapi?
Hiyo ni personal.
Hiyo ni personal.
But juu ushakula deposit.
Yangu ni chuki.
How do you prepare? How do you do research? Because sasa comedy imeanza kuwa serious sasa.
Yeah.
Yeah, definitely.
Hii imekuwa serious comedy. How do you put yourself in that aspect ya kwamba I'm not doing just ordinary comedy and this is different? The process ya kufanya hiyo uchambuzi until you turn that uchambuzi to a joke.
So kwa roast, ukianza roast, the whole process of itself, the most vital thing, important thing, muhimu sana ni kujua mwenye una roast.
Yeah.
Huwezi kujua unaambiwa una roast main man hapa au hujui lolote kumuhusu.
Yeah.
So lazima utaingia deep dive, utaanza kumjua alizaliwa wapi, alilelewa na nani, baby mama wangapi, unajua watoto wameacha wangapi.
Hapo kwa baby mama hapo.
Hapo kwa baby mama.
Baby mama, si ndio? Lazima ujue ni nani, like unaingia ndani unachambua, unachambua.
Yeah.
Ile scandal yote umaipata, yote unaandika kando, alafu pia ukishapata zile mbaya sasa, pia unachambua chenye amefanya mzuri, amewin awards, ameproduce ngoma gani, amecollaborate na nani. So hizi zote una research, una research. By the time sasa unaanza kuandika, una material, a well of knowledge that utatumia, utaandika vizuri, utamsifu, utampiga. So lazima umeresearch vizuri. Juu ukienda pale ukianza tu kuroast mtu juu, itakaa tu ni chuki. Like uzo unanichukia tu unijui, mbona unasema hizi vitu zote?
Kweli.
So lazima hata yeye mwenyewe akikaa pale akikusikiza ako like, ah, huyu by the way ananijua mimi ni nani, ameni research, amenisikiza ngoma zangu, so hata yeye mwenyewe atakuwa ametulia, hataona ati hii imekuwa matusi.
Ni chuki.
Yeah.
Lazima kuwe na depth, kuna intelligence inatumika, and that's one thing. Unaona watu, mmoja alikuwa wakili, mwingine sasa ni aeronautical engineer, lakini wamefikiria, yeah, brains they've got.
Yeah. Brains there. Yes.
So you have to really think through, because watu wanataka kucheka, lakini wanataka kucheka na kitu, yeah, substantial.
Substantial.
It's a whole experience, so they take you on a journey. Yeah, it's clever.
Yeah.
It's a clever storytelling.
True.
Amazing sana.
Very.
Ukiwaangalia ama vijana and then let's tukate hapa katikati iwe ya kwamba hawa ni mavijana, wewe ni mzazi, ukiangalia hawa mavijana, je, una imani ya kwamba talanta, vipaji vijana na wazazi wanafaa kuachilia vile vipaji ambavyo, because now you deal with them, you see them, how can you talk to a fellow parent kwambia, you know what, kama iko ndani yake achilie tu?
Yes, absolutely. Absolutely. Yeah. The one thing now Gen Z wametuonesha is that what is important is what you believe.
Yeah.
What you believe. And that is why there was change even last year, because they stand for what they believe.
They believed, yeah.
Before we were just, what is going to pay me? Okay, the payment is important.
Yeah, deposit muhimu.
Lakini siku hizi si kuna nini, kuna new, what you call them, occupations.
Yes.
The new occupations, and people are being paid for new occupations.
Yeah.
By the way, before akina Ridiculous, no, akina nani were being paid very very money. They were being paid very little money.
True.
Lakini hao wakaonyesha you can do it at a professional level, mulipe, get sponsors at another level. And parents now I think wanaanza kufungua, but I'm surprised your parents were not understanding, but now they do, eh?
Yeah, they definitely do.
Sasa wameshika, wame understand, yeah.
Wanajua uko kazi, sio?
Wanajua niko kazi, eh?
Ilibidi mtetee.
Unajua
Hapana. Hapana.
Because most of the parents watakuuliza, ai, na utatafuta kazi lini?
Lini?
Wanaulizanga hivyo, lakini unajua wazazi wa Kenya, wa Afrika, eh?
Yeah.
Ile siku unanunua kifriji kikubwa pale, kitanda, bonge la kitanda, naingia naona, kijana wangu, hii inatoka wapi?
Ndio wanajua.
Naambia, nilichekesha watu.
Endelea.
Njoo, njoo, ingia nayo, eh.
Endelea.
Kuja, kuja, eh.
Inaitwa funny money.
Yeah.
Funny.
Funny money, eh.
Funny money.
Yaani inafika point ile mzazi sasa pia
Yeah. So parents.
Yes.
anakuintroduce, ah, huyu ni kijana wangu Bashir na ni mchekeshaji.
Yeah.
Yaani sasa Auduna feel ako proud of you, eh, anafurahia juu kitambo ingekuwa na feature like au ni kijana wangu anang'ang'ana huku nje, lakini sasa akiona unaamini cha unafanya na chenye unafanya haikupeleki jela ama kitu mbaya, atakubaliana nayo, eh.
Jela. Do your parents come for your shows?
Wangu hajai kuja Bashir.
Hujai mwalika?
Hujawahi mwalika ama hajawahi kuja?
Yeye anakula pesa ya kazi lakini hakuji kazi.
Mwalika.
Unajua ni kama tu kuwa pale Koinange. Unajua huwezi ita mzazi, mwambie ati kuja uone penye nafanyanga kazi. Maneno ingine tu, maneno ingine tunasema
Haiwezi. Very true, by the way.
At where do you work?
pale.
Koinange Street.
Where do you work? Unamwambia Jackie, mama utaona pesa, si utaona? Wewe sawa.
Bas tosha hiyo.
Basi tosha.
Sio asione mazingira ya kazi.
Atakuja pale amekaa pale. Unataka kusema kitu uko like, mama unaweza funga masikio kwanza, wacha niseme
Atanifikiria.
Yes, very true, very true.
hii moja. Sometimes inakuanga,
Mbona unauliza hiyo swali tu? Kwani wewe ushai kuhost na mama hapa?
But she listens every day.
Yeah.
Yeah.
But hajawahi kuja kwa studio, tukahost
No, lakini she listens.
But she listens.
aje.
Yeah.
Kazi yetu ni kusikika.
Hiyo ndio point. Saa zingine the jokes they give
Yeah.
Yes.
ni adult jokes.
Yeah.
Unaona?
Yeah, very true.
Na kama mzazi wako akiwa hapo utaona haya kidogo.
Utaogopa.
Yeah.
Very.
Obvious, obvious, obvious.
But they're becoming very, very intelligent now. They're no longer using bad words.
Yeah.
But they say the same thing.
Yeah. Yeah, in a different way.
Like
Unapita
Sasa paka ukuwe mjanja kidogo ndo uelewe.
si ndio, eh.
So ile ingine tutaita traditional comedy. I hope I'm right using that word.
Yeah, okay.
Ile yenye tulikuwa tumezoea, unajua ni joke lakini ina, unaingilia either it's a community, yeah, it's a
It's a stereotype, yeah?
Yeah.
stereotype and all that. So that we call that traditional comedy. What kina Bashir and Stan are doing ni the new comedy ambayo so many people are relating with. You also get to learn along what zile jokes ambazo mnatupa. Do you think what we used to do then and what we are doing now, which is better, or do we fuse the two?
I think that there's a way you can fuse the two, and credit to some people who've done both. Yeah, we have someone like Emmanuel Kisiangani. He used to do Churchill, and now he's doing the English type.
Ah, nice, yes.
We have Mamito, we have Arnold Xavier mwenye saizi
Yeah.
Professor.
professor, a quick one. Anaweza sana mbaya. Sasa me, I look up to those people kwa sababu whatever they were doing was so hard. Unajua, because ukiangalia utasema tu maybe ni kwa sababu walikuwa wanapiga na Kiswahili na sisi tunapiga na Kiingereza ndo tofauti, but they used to play a character. Sasa unaona Professor Hamo ama Jemutai, yani unaona they used to play, but sasa that's very limiting kwa sababu outside the Kenyan market ukikuja na hiyo persona watu waielewi.
Yeah.
Yeah.
So I think the advantage yenye sisi tuko nayo ni we do it, it's English stand up, and also the subject matter is relatable. Hata mi nataka siku moja nikienda New York nipige joke yangu ya bedsitter pale Rongai, unaona inaweza yeah, lakini
Very true. Bado mtu wa New York anaelewa.
New York hakuna bedsitter.
nikisema niite studio anaanza kuelewa. So it's subject matter pia
Kitrevor Noah, eh? Kitrevor Noah.
Kitrevor Noah,
Trevor Noah.
When you talk about Trevor Noah, most people will argue waseme, hey, this kind of comedy, hey, yenu ni watu wa Kilimani.
Kitrevor Noah, exactly.
Ni ya watu wa
Kilimani.
Kilimani.
Karen.
Hawa ni watu wa Ishagi. Hawa huyu alienda shule Busia.
Yaani unajua, ndio watu wanasema hivyo, lakini tunafaa tufahamu kwamba Kenya mzima
Unasikia anaitwa Kilimani.
Yeah.
tunasomeshwa na Kizungu. Shule mingi zinafanywa na Kizungu, nini hadi watoto wadogo wanajua Kizungu.
Yeah.
So tusi limit tuseme ati hii inaitwaje comedy ya Kizungu ni ya watu wa Kilimani ama Westlands peke yake. Kila mtu anaelewa, kila mtu anapata. Juu hadi chenye tunasema ni Kizungu tu ndio imebadilika, lugha tu ndio imebadilika, lakini material tunasema ni Kenya.
Yeah.
Like mtu anaishi Rongai ama mtu ako Bomet akisikiza ataelewa. Akisikiza nikisema na struggle kulipa rent pia anaweza elewa kidogo, eh. So ni Kizungu tu but bado ni the same. Bado tunaongelea human emotion, human experience, na kila binadamu anapitia changamoto zenye ziko karibia kufanana na kadhalika. So ndio watu watasema hivyo but sitakubaliana nao sana.
Yeah, Mwaniki amemention kitu hapa na I think naweza kuuliza Stan pamoja na Bashir.
Yeah.
Ushaenda mahali ukapiga joke hivi, watu wakakuangalia like,
Huyu ni wa wapi huyu?
Hiyo, that was a dry joke.
Hata tu hapa kwa hii interview kuna moja nimepiga mkaniangalia.
Ziko tu hivi, eh?
Ngoja, ulitumia kizungu.
Eh?
Ulitumia kizungu.
Nitumia kizungu kidogo ni makosa.
Basi. Don't blame us. Si watu wa Mombasani tunangoja maembe yaanguke bwana.
Ah, pole, niwie radhi.
Pole pole.
Wasema jamaa anangoja punchline haifiki.
Ngoja punchline.
Ngoja pale.
Ati
Inabidi sasa unacheka sababu bado.
Penye imeshapita.
imepita. Like, nilivyosema mbeleni,
Yes.
Bounce back.
comedy ni ngumu. Kuchekesha Wakenya ni very hard.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu Wakenya huku nje vitu mingi zinawachekesha. Sasa wewe uambie kaeni hapa, wacha mimi nisimame mbele yenu niwachekeshe. Ndio Wakenya watakupatia chance nichekeshe, but pia ni wagumu.
Ndio.
So mara mingi uko stage unapiga joke, watu wanakuangalia tu. Yaani na ni ile time watu wamejaa, umati iko, alafu unatamani yani ungepotea, ungetafuta jina lingine udanganye. Inakuwa embarrassing. Juu umeresearch, umeenda kwa kioo, umepiga, umejiambia hii. Alafu unafungua pale, umeshika mic pale, mwangaza imekumulika, alafu unasema joke. Room mzima. Hey, hapo
Imejamaza.
Inakuwa shida.
kwa hapo unaweza kusema basi naweza rudi shule. Unajua shule hata iko kwa hivi mbaya.
Alafu if I can add, unajua pia Wakenya by the way they are very me I think Kenyans wanakuanga vindictive sana.
Inakuanga mbaya.
Mm.
Mimi najua for a fact na nimeongea nao, kuna watu ambao wanakujanga kwa comedy show ili wasicheke.
Ah.
Ah, no way.
Kweli?
Somebody will pay
Kabisa.
Basi wanakuja
and not laugh.
Hiyo sasa ndo kazi yake, akuje akae hapo, akae na kinywaji yake, alafu sasa akuangalie.
Na akae mbele haswa.
Yaani ni psychological warfare.
Akupatia challenge.
And do you have those moments as you're doing your show, katikati ya show, somebody just speaks. Ama
Yeah.
Yeah.
anakuchallenge tu. How do you counter that haraka haraka?
Tunaitanga hecklers, but kuna kwanga na two types.
Yes.
Mm.
Ila kuna ule ata heckle, alafu as me I do a lot of hosting. I host hata hiyo roast, I'll be the roast master. I do a lot of roasting.
Yeah.
So mtu akianza kuongea kawaida nakwanga nishasema rules. Ni kama tu hapa venye niliingia mniambia kuna rules ni nini nini,
Yeah.
Mm.
sijali deposit after show. Vitu kaa hizo.
Hakuna kitu kama tuliongea.
Kwani nyinyi mlisema kwa Kiswahili? Nikaa pia sisi tukusikia hiyo part.
So tayari wanaelewa. And then
Hiyo mtashikana mashati na producer kwa.
Tutafuatana.
the audience is trained already. So already nishasema, hey guys, make sure conversation at a minimum, sio?
Ndio.
Yes.
Sasa nikiona mtu, kwa sababu saa zingine mtu amekunywa kinywaji yake ama amefurahia sana, saa zingine inakuanga ni excitement. So anataka kuperform na wewe. So I'll be gentle with them. Nipige joke na yeye ni nini. So if I make fun of them and other people laugh at them, kuna shame fulani, so atanyamaza.
Anatulia.
Mm.
Ila utapata kuna wale vichwa ngumu sasa wanataka mbishane. Sasa hapo namwambia ngafanyaje sasa, kuja stage basi piga jokes. Kuja upige, si mimi nimeamua.
Kuja upige,
Yes, kuja
Kuja upige.
So naambianga watu like nakwanga hata nikianza nasemanga, why would you come to a comedy show with your own jokes?
upige. Mm.
It's a poor financial decision. Umenunua ticket, acha si tupige jokes.
Wacha tukupigie.
Ati it's a poor financial decision.
Ni kweli, ni kweli.
Wow.
So kabla tujiongelea hii show,
Ni kugumu.
Yeah.
Mwaniki, Bashir pamoja na Stan, hiyo introduction, you guys mna handle vitu mingi. How do you balance hizi vitu zote ambazo mna do kando na comedy, you are into filming and so many other things.
Film.
Unapataje muda ya kupanga hizi vitu zote? Tuanza na Mwaniki.
Okay, me kwanza, me I follow the good book. Inasemanga you have at least 7 streams of income.
Ah, nice.
So, and that's important. Na siku hizi unajua maisha mnajua.
Mm. Kasongo.
Ukikaa one side only, you will have a problem.
Very true.
So find different things to do. By the way, I've started farming now.
Oh, nice.
Nimeingia farming sasa.
Yeah. Nice, nice.
Flower farming. Mazee, you have to look for different things bana.
Kweli.
Hii entertainment yetu inakaa.
Ni kidogo tricky.
Iko, Yes.
So that's what you do. Balance your time and make sure that you have several streams of income.
Yeah.
Mm.
I think that hiyo ndio naweza sema mimi, but that's how I do it. To make sure that I'm giving enough here, making sure that this is working, making sure farming in work, my MC na MC saa nyingine, that making that is working. I write scripts for some guys. I'm sure that is working. Hiyo hivyo hivyo tu.
Yeah.
Endelea tu pole pole. Yeah. That's
Alafu unajua uzuri ya Mwaniki ni wewe ulipiangi chakula wewe.
Yes, I have to be on. Oh yes, I'm acting also. See, yes, I'm on chocolate. Uliona chocolate nini?
Yeah.
Yeah.
Pasta.
Nakuona sasa nimekuona hapa, I'm like, mchungaji.
Yeah.
Mchungaji amekuja.
Okay.
Mchungaji yako area.
Do many things, yeah.
Yeah.
Do many things.
So Mr. Mwaniki, let's talk about this show because one, I think mimi nataka kukuja.
Lazima kuje.
Welcome, welcome.
Nataka because mimi nimetoka Mombasa.
Unataka ama unaomba kuja?
Nataka kuja baada ya maelezo nitaenda.
Ah, utakuja basi.
Because sisi tunatoka Mombasa, sisi watu wa pwani, sisi watu wa michongwana.
Yeah. Kweli.
Oh.
Alafu I think Mombasa kila mtu ako funny, just a small situation. Kila mtu ameifanyia joke. But now to sit down and sing, professionals.
Lakini zile jokes za kupita mzee. Nyingi za kupita.
Sijali.
Ndio kwanza. Sasa unajua mimi nitakwambia hata nyingi zimenipita, lakini nikiona unacheka mimi kamera hizi kanisaliti mimi. Nacheka
Tutakuwekea
Unacheka.
nyinyi wote. So
translator pale. Unaona ule wa answers anakufanya main man, unaona?
anafanya upload, upload, upload.
Ako tu.
So let's talk about this show.
Yes, so on 31st of May,
Yeah.
31st of May.
At a place called The Red Room venue,
Okay.
Red Room.
At Adlife Plaza, Kilimani, Kirimani,
Kilimani.
Kirumani.
Nairobi.
Kirimani,
Nairobi.
Nairobi.
Opposite Yaya. We're going to be starting at gates open at 5. This guy is a roast master. He's one who will be directing everything, the conductor, making sure that our host doesn't run away.
Yeah.
No, our roastee doesn't run away.
Rosti.
The Rosti atakuwa ama it's a surprise.
Who is Bensoul?
Oh, ni
Roasting is Soul, Ben Soul himself.
Bensoul, Lion of Suda.
Soul, yeah, Ben Soul.
Benso.
The Lion of Suda.
Suda. Suda.
Ndio.
Ndio huyo.
Papa Soul.
Na anakuja na genge yake inaitwa
Inaitwa Kodong ama wanajiita.
Kodong Clan.
Kodong Gang. Kodong Klang.
Watakuwa hapo.
Yeah.
We've got VIPs who are coming in. Wait, we must get Bonnie to come.
Hata nani Kevin Hart amenitext tu saizi kwa studio.
Tumuulize.
Anakuja pia.
Anasema atakuwa.
So and it's an adult show. We've got a couple tickets. Those are really going. What wanapenda hiyo. So couple tickets are really going fast. 3,200 for two people.
Yeah.
Advanced tickets is 1,800. Get tutakuchapa 2K.
All right.
And then kama uko na genge, you come with the crowd. It's only 8K for five people. So that's, you save some money there.
And then pia kutakuwa na Champions League final hiyo day. So after show hivi tunaingia tunaona finale pale, kuna watch party afterwards.
Yeah. Tunaingia Champions League. Yeah, so you can watch final. In fact, after we announced that, all the boys agreed to bring their wives
Yeah.
or girlfriends.
Voke producer wetu ako na swali maalum.
Ah, swali gani basi?
Tickets, tickets.
Ah, oh yes. And today Bashir is actually giving away four tickets.
Yeah.
4 tickets, okay.
Yeah. So what I would like to hear from guys, huyu wasikilizaji wetu, is who would they like to see being roasted tukienda mbele?
Hiyo mbele.
I think we'll do an opinion poll.
Wachague mtu.
Tufanye opinion.
Yeah.
Yeah.
And then we, yeah. Is that the best way to do it? Ama we to ama even better, are the guys going to talk in? What unaanza piga waseme joke?
Yeah, we can, but because of time.
Ah, kuna time. Okay.
Yeah.
Okay. So just your poll,
Tutauliza kwa social
Yeah.
but
handles.
Yeah.
Bashir will give you four tickets.
Yeah. Then
Okay.
Yeah.
tickets madfun.com ndo
No.
Yeah, madfun.com.
utapata tickets. Yeah.
Madfun.com. I hope atafika mahali tumalize hawa celebrities alafu tutaendelea.
All right.
Sasa
Kenya ina wingi. Hata tujafikia
Ai, hawezi
hata
Steve Simple
maliza.
hatujafikia ndio bado.
Boy. Na
Mimi na
Wewe
main man.
Hatuwezi.
unaona mbali sana.
Kwanza wewe bado.
Lazima.
Ukiendelea unaendelea hivi kwa huyo wewe
huyo
Hapa lazima.
tutakuroast.
Stano tunaweza tukaanguka naye kwa stage.
Tutafunga mikono, like wewe sikiza,
Utasimama hivi
Unless mimi unifunge tu mikono tu.
Tutafunga mikono usikize. Naambia kujeni show.
atakach.
So mimi I'll be there.
Okay.
Yeah.
I'll be there. We will come and we'll be following up.
Yeah. You're most welcome.
We'll be following up.
Asante sana. Kujeni show muone
Kazi nzuri sana.
Nashukuru sana.
Bensoul, muone clan yake, fashion nini. Uta interact na maselebo wengi watakuwa pale, utacheka, alafu mpira, like this is the ultimate experience.
Night out, yeah.
Like una enjoy both sides of the world, kucheka na mpira na urafiki. Itakuwa salama sana, itakuwa imeweza.
Now Red Room is beautiful. Eh? It's really nice.
No.
It's an experience.
Unajua mwanake anapenda vitu zinakaa red red. Unasikia red room hivi. Ulisikia alisema Koinange, Amsterdam Red District.
Wait. I'm not the Rosi.
Thank you so much. Thank you so much. Wacha tumpishe Sama Mani na habari za saa 3. Thank you guys, man.
Thank you
Thanks for having us.
Asante sana,
for having us.
Mungu awabariki.
Asante sana.
asante sana.
God bless you.
Shukran sana.
Yeah.